The Supreme Court ilibaki imepitisha like bill, sindio?
Mm.
Kasema ni like the NGOs, okay, Supreme Court ilirule that the decision by NGOs to bar LGBT community from registering association was discriminatory, saying it will be unconstitutional to limit rights to associate. So wacha niwaulize jo, so saizi like LGBTQ wanaweza anzisha inaitwa nini, NGO zao, alafu mmekuwa mkisikia rumors tayari ziko there, najua zile za kina Rapture za rumors are spreading.
Mm. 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 Mm.
So the rumors zilo spread huku nje ni kuna ma NGO zina recruit wase kuingia LGBTQ, si ndio?
Mm. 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 Mm.
So hii kitu mnaionaje jo? Like is it going to help the LGBTs kukiwa na NGO zile ziko recognize ka zao, ama itafanya life yao pia kiasi kuwe hard?
Mhm.
Mr. Ian, tukianza nawe.
Ah, itakuwa hard cause unajua anything that is legal, wasi wanajaribu tu kusafisha rada huku na kananuka, you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Side ya poverty ni kubaya. Najua hata nishaanza kufikiria about agency nafungua wakisha illegalize.
Yeah.
Kuna black hole theory.
Yeah. Yeah, unataka kurecruit watu, eh?
Guy wataumia.
Oh, okay.
Okay, that they can't have their pie and eat it.
Yeah.
Inaitangwa hivyo.
Yeah. Yeah, so
Okay, tuko hapo tunaidish, you guy.
yeah.
We want a piece of that cake.
Kwanza ni kitu lazima tuulize Rapture, because Rapture inakuwaga the ghetto representative, eh?
Mm, mm, mm,
So wacha tuangalie ubabini.
mm.
We know people who openly, unajua,
Yeah.
Yeah.
come out as gay.
Yeah. Mm,
And maocha, mi nilishtukaga jo, kuna time ingine nilionaga like, oh, ocha kulikuwa na karipot fulani like there are 1,000 sex workers in Migori.
mm, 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 mm,
Hey, niko like, hey, Migori. Unajua, we expect ocha kuwe na like, unajua,
mm, mm.
Yeah.
Actually, ocha ni ku take back.
like gay sex workers.
Maocha kulikuwaga na tule turaya tu tuna behave ka dem na kukuwa na hiyo stigmatization ya ti kulikuwa na homosexuality ama nini.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Hata hiyo raia ilikuwa inaitwa, unapata raia inaitwa Shiro juu ya tabia zake, na naona tu iko sawa, ye uhang out na madem ako poa, but ye ajui shida yake ni gani.
Ama Ama aitu ile jina ile raya yenyu ya Kinuthia.
Kenothia.
Kinuthia, Kinuthia.
Kinuthia. Yeah.
Kuna raya nilikuwa nacheki ziko hiyo design.
Yeah, kuna kuwaga na wasee kama hao wale wako tu msee tu ni feminine, like, and it's nothing to do with that. Si ati ana fake, yuko tu naturally feminine.
Yeah.
Yeah, so kuna kuwaga na raya kaa hizo. Yeah, so you guy ghetto unza come out jo, out of the closet, ama ghetto hakunaga closet?
Ghetto hakunaga cha kukame out jo, you guy.
Yeah.
Ukikame out jo unarudishwa ndani teke
Yeah.
Come out unajua raya mob ghetto zinakuwaga ziko, unajua raya zimekaribiana.
Yeah, yeah.
Na since Ian amesema kuna hiyo stigmatization, raya zi juu ghetto watu wanaitagwa kulingana na ile kitu iko karibu na wewe.
Yeah, yeah.
Sasa kama Mwafrika umekuwa na ka shop kako hapa nje ya duka, ukielezea raya kama unamwambia kuja mpaka kwa duka. Sasa ukikuwa na raya kaa hiyo, raya zitakuwa zinasema kuja mpaka kwa uge, and then sasa hiyo mlango ingine ndio mimi. Na hiyo ni kitu raya haziwezi taka, you guys, haziwezi taka.
Kuna ka rainbow pale.
Haziwezi taka. So kuna kuwa na hiyo stigmatization sana ghetto.
Lakini pia I guess ghetto iko the same. Nakumbuka tukiwa Kariash, eh? Like back in the days, tukiwa Kariash, nakumbuka kuna ira ya all of a sudden ilikuwa na mandae na vitu kaa hizo. Nikaanza kusikia jo, oh, msee siku hizi jo anauza rasa pale 680. You guys ushaisikiaga hizo jo? Like according to raya hapa nje jo, kuuza rasa wa lucrative. Oh, uliwaisikia kitu kaa hiyo?
Like, mi nimejionea.
Yeah.
Kuna raya yangu hata ilikuwa na si nishakuchapia hiyo story.
Yeah, yeah.
Kuna raya yangu ilikuwa inataka niomoke, you guy.
Yeah.
Akaniambia siku moja, Sunday moja, wewe come.
Oh.
Na nashangaa hii raya tunaenda wapi?
Oh, ile mlienda kumitika professor fulani.
Maze, Kwa some golf club.
Oh.
Mimi nashangaa hii raya inanipeleka wapi? Bana ni msee. Ata change life yako. Tukaenda nini, alafu kani drop. Nikumbuka ni drop wa West. Mimi nimedropiwa like mimi nilikuwa nimeitwa kubaiwa samosa na nini na bia sijui ngapi.
Yeah.
But hujui meeting ilikuwa about nini, but ushaanza kushuku. Raya ananipigia simu, hey, okay. Sasa alikuwa anataka to set up meeting.
Wenda na kupimp.
To set up meeting mimi na yeye later in the week.
Ati if I like Java. Nikamwambia yes, I like Java but when I'm alone.
Oh, sasa hii ni ka professor sasa.
Kanitungia sasa the following day. Ananiambia ati alibambika sijui nini.
You guys aje.
Sasa huyu beshte yangu mwenye alikuwa ananipimp akapatana na beshte yangu chief. Ya, nilipeleka hii na alafu akaniangusha. Ni vile siwezi mention juu.
Yeah, lakini najua huyo best yako najua nafaa kujua nini. Pimping ain't easy.
Mimi ni easy man.
Yeah, pimping ain't easy, yeah.
Maze.
I'll try kukupimp jo. Yeah.
Maze, lakini hiyo raia iko mafutani saa hii.
Yeah, lakini jo.
As in the success, ile success ako nayo saa hii. Kuna time tulipatana naye nikaona tu amenirusha kathao. Because I know too much, man. Yeah, ni raia saa hii iko mafutani.
Okay.
So does it come with a check? May at some places.
Yeah, okay. So you guys ghetto mnakuwa watu angaliagaje? Raya pia zina believe the same.
Raya zina believe tu, raya tu inaondolewa ni millionaire.
Yeah.
Raya zina believe hivyo. Raya ziko manzee jo, unajua jo, nasikia hii rainbow community watu wanakafunga.
Chini ya hii rainbow. It's not raining.
Yeah.
Shida hazi rain.
Wanakafunga diaper.
Raya hivyo ndio raya zina reason. Unapata raya zinakunywa tu keg, lakini kwa hiyo bench wako, unajua manzee jo, tungekuwa magesi wote tungekuwa mamilionea. Alafu raya moja, oh, usituambie hizo story. Lazima kuna raya moja inazusha.
Shut down Babylon.
Wacha hizo za ovyo, wacha
Yeah.
Yeah.
kutuharibia.
Yeah.
But kuna raya moja tunaendanga nayo gym. Hiyo story ya hiyo imenikumbusha story ya hiyo raya.
Yeah.
Hiyo raya ilikuwa inatupigia story. Ni mluya fulani. Anasema West kuna buda alimsimamishaga. Ni raya waga inafanya job ya nini kunini kwa maklab.
Yeah. Ni bouncer.
Security.
Security. So kumsimamisha hiyo dinga kulikuwa na dem. Kwambie ni aje huyu dem anataka namba yako. Sio raya ikaona ni dem ikapatiana namba teke teke. Ati after 2 days hiyo raya ishampigia. Ati tunaweza onana. Nini nini. Hii raya at first siku imeshika rada.
Ikafikia inaona na jule dem.
Sasa ndi after 1 week hii raya ikamwambia, unajua niliona hizo muscle zako. Ningetaka sana. Sasa apparently alikuwa anataka hii raya imuondoe.
Oh.
Hii raya ni mluya fulani. Ati anataka nimkule. Nikamwambia sitaki pesa yako. Raya ilikuwa inatuambia kwa gym, ilisema haitaki hizo do. Inauliza utaki hata 100,000?
I was like,
Sitaki. Juu nakumbuka raya zilikuwa zina joke nayo zinaambia si umuondoe tu upate hiyo do. Ati alinipigia siku ya tatu nikatoka nje na simu.
Afadhali shida.
Ati nilikuwa na pip, nikamwambia mzee, sitaki pesa yako.
Unajua, kitakuja ila haiko ina consider. Haiku block the first day. But the first day uta block na udelete hiyo nini. Like utataka ujinga. Alafu hata utakuwa traumatized. Like every time upata a new call to kupiga. Chukua simu time hutaki kuongea huko. Hello.
Hello.
Unaanza na hii raya yako ilikuwa inataka kunini. Kaa sivyo maybe huo mtu alikuwa anataka kuiondoa.
Ila
So haiwezi sema ukweli. Yeah.
Juu nakumbuka hiyo story ilileta story sana kwa gym. Juu kuna raya zilikuwa zinasema, leta namba. Mimi akinipatia 10,000 nakula yeye mbaya.
Navuka na yeye.
Yeah.
Vile njaa iko hapa Kenya. Mwambie anipigie.